جلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، إلى آخر الآية. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema mbalimbali, neema tofauti tofauti ambazo ametuneemesha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika neema ambazo kwamba ametuneemesha kuliko zote hizo ni kule kutujalia sisi neema ya imani na Islam, tukawa sisi ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio neema kubwa, ikhwatal iman, ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku. Hii tunu hadiyatun min Allah, inna Allah astafana, Allah ametuchagua kuwa Waislamu. Ikhwatal iman, kuna watu ambao kwamba waliishi katika mji mtukufu wa Makka, mahbatul wahi, walimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisikia sauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitangaza dini kama hii. Lakini pamoja na hayo yote, watu hawa walikuwa wakimkanusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vyao juu dini ni kuikanusha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wamekufa ilhali ya kuwa si Waislamu. Allahu Akbar. Na walikuwa katika mji mtukufu, walimuona Bwana mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe ikhwatal imani tuko huku Afrika, hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametutunuku, walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Hiyo neema kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ikhwatal iman, hii tunu tuliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, fatamassaku biha, shikamani nayoni, kiasi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia ndani ya Qur'ani, atuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunu niliyowapa shikamani nayoni kisawasawa, hakikisheni musife mpaka mnapokufa, hakikisheni mmekufa na la ilaha illa Allah. Tuwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho wema, mwisho maneno yetu katika hii ya dunia tuwe ni la ilaha illa Allah. Ikhwata al-iman, tukiingia katika maudhui yetu ya leo, khutba yetu ya leo yaelezea at-tarahumu baina al-muslimin, kuhurumiana baina ya Waislamu, rahma, kusikitikiana baina ya waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ni Rahim, yeye mwenyewe ni Rahman. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, yeye mwenyewe amejilazimisha kwamba yuko na sifa hii ya rehma. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni nyingi, ikhwatal iman, la tuaddu wala tuhsa, na visa mbalimbali tuelezea rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika kisa maarufu ambapo kwamba kila mara tutatoa, siku ya Kiyama atakuja mtu ambaye kwamba alikuwa hana kitu, yeye hakufanya lolote, amalu salih yote, hakutenda jema lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaposimamisha mizani ya kuhesabiwa huyu mtu, maana kila mtu atahesabiwa, wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama. Huyu mtu baada ya kuhesabiwa hatopatikana hata dhara ya jema, hakuwahi kufanya lolote, yeye maovu matupu, madhambi matupu. Hapo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha malaika, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mtukweni mkamtupe katika moto. Yule mja atakapokuambiwa, atakapokusikia naje nidaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Rahmaka ya Rab, rahmaka ya rabbal ibadi rajai wa ridhaka qasdi fastajib li duai wa himaka qasdi wa himaka qasdi fastajib li duai. Kila mmoja atarajia rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine naye atakimbia huku akisimama akiangalia nyuma, akakimbia huku akisimama akiangalia nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, ya abdi, mbona wakimbia kila wasimama baadaye waangalia nyuma nyuma? Akamwambia, ya Allah, mimi nilisoma katika kitabu chako Qur'an, umesema ndani ya Qur'an, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mimi najua naenda motoni, lakini bila shaka 100% nina uhakika kwamba rehema yako itanifikia. Pale pale Mola Subhanahu wa Ta'ala amamrishe aingie katika janna kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam rehema yake ndio usizungumze hasa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kisa maarufu alipokwenda Taif bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka damu zikamtoka. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa alikuwa na rahma katika moyo wake, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kiasi Jibril alayhi salatu wasalam alishangaa sana, Mwenyezi Mungu ametuambia tuwaadhibu hawa watu, tuwaletee hawa majabali mawili tuwasagezage, unawahurumia wewe Muhammad. Sadaqa man sammaka ar-raufar rahima, amesema kweli yule ambaye kwamba alikutaja ndani ya Qur'ani kwamba wewe uko na sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim, bilmu'minina raufun rahim, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hatuko huko, rehema ya Allah na rehema ya Mtume maarufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu waumini vile vile wao wenye kuhurumiana, ni wenye kusikitikiana, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina ya wao. Mungu ni mwingi wa rahma. Jaala hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jaala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in faamsaka indahu 99 wa anzala fil ardi juz'an wahidan famin dhalika aljuz' tatarahamu alkhalaiqu hatta tarfa'a ad-dabbatu hafiraha an waladihi khashyatan an tusibahu fahadhihi ar-rahmatu min Allah imadu al-hayati wa sirru al-baqa'i li jami'i al-kainat. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia rahma mafungu 100. Mwenyezi Mungu ana rahma mafungu 100, rahma zake ni 100. Sasa katika hiyo 100 amebakia nazo mwenyewe 99, rahma 99 yuko nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika zile 100 ameteremsha moja tu katika ardhi. Mwenyezi Mungu ameteremsha rahma moja tu katika ardhi. Kwa rehema hiyo moja aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatarahamu alkhalaiq, ndio viumbe wanahurumiana. Ndugu zanguni, bila ya huruma ingekuwa hatuko sisi. Huruma ndio imadul haya, ndio nguzo ya uhai. Sisi kwa kuwa tuko hai mpaka sasa, kumbe ni huruma ile moja aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume, hatta tarfaa dabatu hafiraha, mpaka yani ile huruma vile ilivyo, utamuona mnyama wainua pato yake, hawezi kumkanyaga mtoto wake, khashyatan an tusiba. Allah, aogopa sije kamkanyaga mtoto wangu huyu akafa. Mnyama ng'ombe. Leo pia huna akili wewe kama ng'ombe. Ng'ombe hana akili? Wallahi ng'ombe yuko na akili. Ile akili imesababishwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloitia katika moyo wake. Ingekuwa ng'ombe hana huruma, hatungepata nyama ya ng'ombe leo. Ingekuwa kila mmoja akishakuzaa basi yomtupa mtoto wake. Lakini mwangalie ng'ombe ana baada ya kuzaa. Hata kama ilikuwa ukimchezea kabla ya kuzaa, msubiri baada ya kuzaa upite mbele yake, ataweza kupita mbele yake? Namna anapomlinda mtoto wake ni rahmatun min Allah. Yani wanyama wote ikhwan, hata kuku, mwangalia kuku ni mnyama mdogo tu, lakini kwa kuwa baada ya kuzaa kutaga mayai yake na kupasua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia rahma, amempa na ujasiri, yuko tayari kupambana na kiumbe chochote, Hana kwenda matangani, wenzake vipi harusini? Ah, mimi mwanangu hasikii uzuri, anakusikitikia wallah, anakuhurumia. Lakini leo angekuwa hana huruma, huku kwenda msikini anitese mimi, sina harusi, sina matanga, angekukunja kunja, angekutupa tu. Sasa kila mmoja angemtupa mtoto wake, kupatikana binadamu kwa duniani. Imadul haya ndio nguzo ya uhai, wa sirru albaqai li jamii alkainat, na ndio siri ya kubakia viumbe wote. Kule kupatikana sisi ni huruma, ikhwatal iman. Ile huruma moja, angalia huruma moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha katika ardhi, watu wanahurumiana, watu wanasikitikiana, mpaka mnyama anamsikitikia mtoto wake. Vipi zile huruma za Mola Subhanahu wa Ta'ala 99? Kwa jina ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu ndani ya Qur'ani katika suratu Muhammad mwisho akasema Muhammadur Rasulullah. Muhammad, angalia katika maajabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina la Muhammad katika Qur'ani limekuja sehemu nne tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya sharaf na taadhim ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata sehemu moja ambayo kwamba amemuita Muhammad kwa jina lake, hakuna. 114 sura soma. Mitume wengine wameitwa kwa majina yao, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwwa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Wengine ni ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami. Lakini alipofika kutaka kumnadia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia ya Muhammad, bali akamwambia ya ayuhan nabii. Tumsalie Mtume, ewe mtukufu wa daraja, ewe ambao kwamba una daraja kubwa. Hakusema ya Muhammad, ama ismu Muhammad imetajwa tu kama habari, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, katika Ali Imran. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, katika Al-Ahzab. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, katika suratul Fath. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari, katika suratul Muhammad. Tumswalie Mtume. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kutusifu waumini akasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ah, na wale ambao kwamba wako pamoja na Muhammad, waliomwamini Muhammad, waliokuwa na imani kama Muhammad, sifa yao nini? Ruhamau bainahum. Sikia ikhwata imani, ruhamau bainahum ni wenye kuhurumiana baina ya wao. Waumini sifa yao ni huruma, ni kuhurumiana, ni kusikitikiana, ni kusaidiana. Yule mwenye nafasi amwangalie ambaye hana nafasi, mwenye nguvu amwangalie naye mnyonge. Hiyo ndio huruma aliyotusifu nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa aina Elfu bair, ngamia 1000 msafara, umebeba tende, umebeba zaiti mafuta, umebeba zaituni, umebeba zabibu. Msafara ngamia 1000 unaingia Madina. Tujar wale wafanyabiashara mabwenyenye wale wakamwendea Uthman, tumesikia fununu kwamba huu msafara wako, kwa ajili hiyo Uthman, sisi tutakupa ile thamani ambayo kwamba ulionunua mara mbili yake. Kama kilo moja ya tende umenunua na 1000, sisi tutakupa 2000. Uthman bin Affan anasema la, kuna aliyenunua zaidi ya hapo. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala.
Wakashauriana tumuongezee, wakamwendea Uthman, basi mara tatu utapata nani ambao kwamba katika thamani hiyo? Sisi ndio matujaru Madina, sisi ndio mabwenyenye wenye senti, wana biashara, sisi wenye uchumi ndio sisi, uchumi mzima kwa mikononi mwetu, takufanyia mara tatu yake Uthman. Uthman akawaambia la, kuna aliyenunua sio mara mbili wala mara tatu, bali amenunua mara 10 yake. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala.
Allahu akbar. Hebu tuambie Uthman, sisi twajuana hapa Madina, wafanyabiashara twawajua sisi Madina, nani ambaye kwamba yuko tayari kutoa thamani yote hiyo 1000 kwa 10,000? Asema nimemuuzia Mola subhanahu, bi'tuha lillahi wa lirasulihi wa lifuqarai lmuslimin. Allahu akbar. Nimemuuzia Mungu na mtume na mafukara wa Kiislamu. Huu msafara hawangamia wote na mali yote waliyoko hapa, chakula chote hicho, sina haja ya 1000 wala 2000. Nimemuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za Waislamu mafukara na masakin. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Msikie huyu Fadhil Iman, huyu ndiye aliyejua ruhamau bainahum, aliwasikitikia mafukara, aliwasikitikia Waislamu. Hebu angalia, akafanya biashara mzuri sana huyu. Mathalan ingekuwa yeye ametoa 100,000 angepata 300,000, lakini hana haja ya 300,000, hana haja ya 100,000. Mimi msafara wote, chakula chote hiki mmewaletea Waislamu wale washibe. Anawahurumia Waislamu, ruhamau bainahum. Hiyo ndio sifa tunayosifiwa nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, anatusifia ikhwatal iman. Na usidhanie kwamba eti wewe ukitoa ukisaidia utafilisika, la, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea. Soma hadithi ya Aisha radhiallahu anha, na Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja dhabaha shatan, akachinja mbuzi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipochinja mbuzi, basi ule mbuzi mzima tukamgawanya, tukatasadaka, tukawapa sadaka watu, tukabakiwa na mguu mmoja wa mbele, dhiraa. Wa kana yujibuhu dhiraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyama nzima ile alikuwa akipenda mguu wa mbele Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka yule mwanamke wa Kiyahudi alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda sana mguu wa mbele wa mbuzi, basi alimtilia sumu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamjua Muhammad apenda sana kula nyama ya mguu wa mbele, si paja. Ikiwa wewe pia utakapata thawabu ya sunna kula mguu wa mbele usile mguu wa nyuma. Sijasema ni haramu. Ukila mguu wa mbele utashiba na utapata thawabu. Sababu Mtume alikuwa akipenda sana kula mguu wa mbele wa mbuzi. Sasa yule mwanamke wa Kiyahudi aliposikia Mtume apenda sana mguu wa mbele wa mbuzi, basi akamchoma vizuri yule mbuzi, ile nyama akaichoma vizuri na akaitia sumu, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Mtume alikuwa akipenda, akatukua kula. Alipokuwa yuanza kula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ile nyama, akamwambia ya Muhammad, la taakulni fa inni masmuma. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala.
Nyama yazungumza, nyama yateremka, yamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, usinile. Hata kama kweli wapenda kula mguu wa mbele wa mbuzi, basi usinile, mimi nimetiwa sumu. Wewe kama utaamini amini, Tumebakiwa na mguu mmoja tu na nyama yote hatuna, tumebakiwa na mguu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam la, usiseme hivyo Aisha, bali sema tumebakiwa na nyama mzima isipokuwa mguu mmoja. Tumsalie Mtume. Ile ule mbuzi mzima ambao kwamba tuliotoa sadaka ndio wetu. Huu mguu mmoja ambao kwamba ndio tunataka tule sisi, si wetu huu. Sisi tumeeleweka? Ina maana ya kwamba kile ulionacho si chako. Zile milioni 1 ambayo kwamba ziko kwenye akaunti si yako. Yako ni ile 1000 ambayo kwamba umesaidia. Ile 1000 ambayo kwamba umempa mtu, basi ndiyo yako. Kwa sababu leo utakufa sasa hivi, ni kweli ile akaunti yako utazikwa nayo? Tusemeni. Zile bilioni zako utazikwa nazo, lakini ile moja ambayo kwamba uliitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ikhwata al-iman, huu umma umesifika na huruma, kuhurumiana, lakini leo huruma imeondoka, huruma imeisha. Ikhwata al-iman, huruma imebakia katika vitabu tu. Leo hatuhurumiani, huruma imeondoka leo. Wacha mtu kumhurumia mtu ajinabi, mamake mtu hamhurumii, takuhurumia wewe? Mtu amfukuze mamake asije mjini, asije nyumbani kwake, wanichafulia nyumba. Alipooa basi hakuna mawasiliano yoyote, mamake amekuja kumtembelea, utaniaibisha mimi leo, marafiki zangu wakija niwaambie wewe ni nani? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Si mamako huyu? Mtu leo hamhurumii mamake, bali wa baba pia hatuwahurumii watoto wetu. Mtu yuwa mnajisi mtoto wake aliyemzaa mwenyewe wa miaka 2. Hebu fikiria, huo ni ukhabithi kiasi gani? Una huruma wewe? Iko wapi huruma leo? Hakusaidiana ndugu yangu, mwenye nacho anacho tu, kila mmoja amefunga geti yake basi, amefunga geti yake na CCTV basi. Allahu akbar. Kimalizia kisa kimoja kimetokea juzi hapo sehemu za Mombasa. Sikieni vizuri ndugu zanguni. Imam babake alikuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa babake, na hali ya maimamu tunaijua sisi, hana kitu ya kumpelekea hospitali baba yake. Akapiga piga simu kwa watu wanaojua, kwa matajiri matajiri. Maanake ilipompeleka hospitali kule, yule daktari alisema huyu amalia yake itakana 300,000. Bila 300,000 huyu hawezi kufanyiwa chochote, hata panadoli hapewi huyu. Inna lillah. Yani ndugu zanguni, ile kutokuwa na huruma imeingia kila daktari pia naye amekuwa hana huruma. Wewe usimtibu, iko wapi huruma ndugu zanguni? Mtibu huyu mgonjwa kwanza, apate ahmadi kwanza, apate afya, kisha baada yake asitoke pale hospitali, mziwie. Watu watafanya mchango, lakini ushamsaidia wewe, umesaidia hapo. Lakini leo dhara, hata dhara ya huruma hakuna. Si kwa madaktari, si kwa walimu. Walimu wa skuli pia hawana huruma. Mimi juzi mtoto wangu alipokuwa anaenda skuli tamu ya mwisho, alikuwa fizi yake ni 5,000. Nikampa 3,000, nikalipa 3,000. Si umelipa kidogo jamani, umejaribu sio? Basi baada ya siku 4 mtoto huyu nyumbani. Nini? Sema nimefukuzwa skuli. Kwa nini? Kwa sababu ya fizi. Si nimelipa 3,000 mimi. Sema la, mpaka tumalize zote. Inna lillahi. Aina rahma. Hata mwezi mmoja basi angalau asome mwezi mmoja, baada ya mwisho wa mwezi angalia 2,000 walifukuzia mtoto. Basi kuna mama mmoja anambia, ustadhi wewe na 2,000, mimi nimelipa 4,500, 500 tu ambapo kwamba imepungua, mwanangu huu hapa. Inna lillahi.
300,000 akapata 30,000 akampelekea daktari, sema la, wata 30,000 hata 299,000 ikapungua moja, huyu hatumtibu. Aina rahma. Allahu akbar. Aenda mbio maskini, baada ya siku mbili, yani mwisho amekosa kabisa, ambakiwa na hizo hizo 30,000 apate wapi? Na mishahara yenyewe ni 10,000 na 15,000. Utapata 300,000 kweli wewe? 300,000 fanya kuiona kwenye TV tu sisi wengine. Ushike 300,000 utazoa. Ikhwata imani, mwisho mtoto huyu yuko na babake, mwisho babake yakata roho mbele yake, ashindwe namna ya kumtibu babake kwa sababu ya gharama. Aina rahma, aina almurua, aina alukhuwa. Baba yokata roho mbele ya mtoto wake, mtoto hana namna ya kufanya, maskini. Wayadahu ajizatan, mikono yake hajua namna gani. Baba yake mwisho yokata roho mbele yake, hana namna ya kumfanya, hana uwezo. Kosa letu lipi sisi? Kwa tumesoma dini ndio maana mpaka wazazi wetu hatuwezi kuadhibu sisi, ndio kosa letu. Hivi hakuna mwenye nafasi akasaidia ndugu yangu huwa akatoka hospitali? Hakuna. Ummati Muhammad wote wako wapi? Wa Muhammada wa Islama, takushtakia wewe ummati Muhammad ya Allah, wewe ndio mwenye kutuhurumia. Hatuwezi kutafuta msaada kwa mtu mwingine, hakuna tajiri hapa kwamba aweza kunisaidia, ni wewe tu ya Allah. Rahmaka ya Rabb, narju rahmataka wa nakhsha adhabak, irhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwak. Babangu amenisomesha kila sampuli ya tabu, leo nashindwa hata kumtibu. Ni haki? Ni haki? Na matajiri wa Kiislamu wamejaa. Mtu ana utajiri mpaka anasimamia klabu za michezo, wachezaji wote wako chini yake, kwa jisali moja nampa milioni 1 paundi. Aina al-umma? Kwani hali hii Mwenyezi Mungu atairidhia? Ruhamau bainahum iko. Allahu akbar. Wawechezea tu, fanya anasa, lipa ambao kwamba hawafai kulipwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuona, ataenda kuhesabu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yuhma alayhi fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ana Mwenyezi Mungu iko. Allah atakusimamisha. Huyu alikuwa na haja, mbona hukumsaidia? Na nilikupa nafasi, ulikuwa msaidie ndugu yako Muislamu, ruhamau bainahum, hukusoma. Alam taqra al-Quran? Mal jawabu idha suilna, tamjibu nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tuhurumiane ndugu zanguni, tusikitikiane ndugu zanguni. Tumesifiwa na sifa hii, ruhamau bainahum. Hapo ulipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amekuweka. Angekuwa na uwezo aniweke mimi. Kukosa kwangu si ujinga wangu, na kupata kwako si uwerevu wako. Nani aliyezaliwa na mali? Nani? Kila mmoja amezaliwa ni hufat urat. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atakubadilishia. Tumalizie kisa kimoja cha Banu Israili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea, maana ametuambia tuzungumzie hadith an Bani Israila wala haraj, zungumzieni visa vya Banu Israili, ndani yake kuna mauidha. Jamaa mmoja siku moja alikuwa amekaa mezani na mke wake anakula chakula wakati wa mtana, wanajivinjari wenyewe mabiriani yao na mijikuku yao. Wa idha bitariqin yatruqu albab. Mtana mtu amekaa na mke wake na familia yake, wanakula vyakula vyao vizuri. Nani huyo anayegonga mlango saa hii? Mke wake akaenda, alipomfungulia akaona ni maskini, hakuweza kumpisha, akamletea habari mume wake, mume wangu ni maskini, aomba msaada, ale chakula, asema siku tatu hajakula chakula, tumsaidie naye. Hiki chakula kitaliwa kisha baadaye kitatupwa. Hivi ukimsaidia naye ule lukaimat, matonge fulani ambaye atakula, utapungukiwa na nini ndugu yangu Muislamu?
Mwenyewe kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu, uelevu wangu, ujanja wangu, si maskini. Yani katika maskini yeye hana akili. Allah mtoyo basi, akaondoka, akafukuzwa. Yule mwanamke mwenye kufuata amri, maskini sio, akaondoka. Zikapita mara, famarat alayam, siku zikapita, miaka ikapita, akafilisika, akafilisika. Ma baina ghamdati aini wa intibahatiha yuhawilu Allahu min halin ila hal, baina kufumba na kufumbua Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha hali hii akupeleka hali nyingine. Ndugu yangu Muislamu, umepewa hii ni amana. Utamwona mtu namna hiyo, mtu ambaye kwamba ana mali hayo na hali yake namna hiyo, hataki kusaidia hata haji, hataenda hata haji, hajahiji huyo, hajahiji wallah. Mtu wa bilionea hata haji pia hajahiji, afanya ubakhili, 400,000 nizitoe kwa ajili ya haji, la, nitaka hapa nitesee, utateseka basi. Allahu akbar. Akafilisika. Baada ya kufilisika akaingia mitaani naye akawa naye waomba. Siku moja ameenda nyumbani naye wakati wa mchana, anagonga mlango, mume na mke wako mezani, mara naye anapisha mlango, anamwambia mke wake, mwangalie nani huyo. Mke wake akamfungulia, akamwambia, mume wangu ni maskini, aomba msaada, ana njaa. Akamwambia mpishe, mpishe. Allahu akbar! Jamani, angalieni hizo roho mbili tofauti. Je, mimi na wewe tuko wapi baina hawa wawili? Mimi na wewe ni katika yule ambao kwamba tulimfukuza ama ni yule ambao kwamba tulimpisha huyu maskini? Maana mtu maskini akiingia nyumbani kwangu ataniharibia nyumba, harufu yake ataniharibia nyumba. La, hakufikiria hivi. Mimi nipewa na Mungu hii na huyu ni mja wa Mungu, riziki za Mwenyezi Mungu, mpishe mke wangu, mpishe, mpishe. Maskini akaingia nyumba kifahari, akapishwa, akakaa kwenye kiti, akawa yuwala yuwala. Hebu ndiye mara ya kwanza na yuwala baada ya siku tatu. Lakini kila alipokuwa akila yule mwanamke alikuwa akilia sana, yuwalia, mwangalia yule maskini huku akilia, mwangalia maskini huku akilia, mpaka yule maskini akamaliza, akashiba, wakampatia na hadia, akaondoka. Mume akamuuliza mke wake, mke wangu, mbona yule maskini alipokuwa yuwala ulikuwa ukilia sana? Akamwambia, wallah, dunia dawara, dunia ina daura, ina mzunguko dunia wallahi. Akamwambia, innahu zawji alawwal, yule alikuwa ni mme wangu wa kwanza. Kabla hujanioa wewe kulitokea na haditha, kisa. Siku kama leo tumekaa siku ya mtana, twala chakula, akaja maskini akabisha mlango, yule mme wangu akamfukuza, akamfukuza. Lakini angalia hali yake, alikuwa ni tajiri yule, alikuwa na mali yule, lakini angalia hali yake leo ni omba omba. Yule mume akamwambia mke wake, unanijua mimi pia? Sikujui. Fa ana sailu alawwal, mimi ni yule mtu wa kwanza mliyemfukuza siku ile. Allahu akbar. Yule maskini aliyekuja siku ile mkanifukuza na mkanitusi, ndio mimi leo Mwenyezi Mungu amenifungulia. Allahu akbar. Ad-dunya dawara, dunia zunguka, usione umepata basi ukadharau wengine, ndugu yangu Muislamu, ukawadhalilisha wengine. Kina hohehahe unaoangalia na CCTV, nani yule mwambie siko. Yaani leo imekuwa namna hiyo, kila mtu ameweka CCTV yake getini kwake, kila kitu namwangalia tu, yule atanisumbua, mwambie siko, mwambie siko, mwambie siko. Humjui yule amekuja na habari gani? Kwani kila anayekuja nyumbani kwako haja kuomba? Labda amekuja kukupa habari mtoto wako ameshikwa polisi. Kwani maskini hawezi kukusaidia? Yaani katika mawazo yetu sisi, hili maskini ndugu zangu hana msaada wote. Kwani msaada mpaka pesa tu? Msaada mpaka mali tu? Hakuna msaada wa nguvu. Wewe tajiri, choo chako chaweza kikakwama na sabuni. Sabuni bahati mbaya chikaingia kwenye ikio, kwenye tundu, choo kikaharibika, ikawa maji hayaendi, lakini ukamtumaini nani? Maskini ajetie mkono atoe sabuni, wewe unye. Leo tumdharau maskini. Aina rahma, aina almurua? Hatuna utu leo ndugu zangu wa Kiislamu, huruma imeondoka. Turudini katika sifa yetu aliyotusifu Mola Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadur Rasulullah Haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze inshallah, atupe hidayah Allah. Wale wenye nafasi Mwenyezi Mungu ajalie wahurumie wengine ambao kwamba hawana nafasi. Kwa haya machache, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.